Asante sana NBC, MIC Tanzania Limited Tigo, na naomba National Insurance Corporation NIC mjiandae, kisha watafuata Africa Media Group. MIC Tanzania Limited Tigo. Asante sana National Insurance Corporation NIC wakifuatiwa na Africa Media Group. Asante sana NIC. Africa Media Group wakifuatiwa na CRDB Bank. Africa Media Group wakifuatiwa na CRDB Bank, kisha watafuata Unilever. Asante sana Africa Media Group. CRDB Bank, kisha watafuata Unilever, kisha watafuata Tanzania Standard Newspaper TSN. CRDB Bank tafadhali. Asante Unilever, naomba mfuate mkifuatiwa na Tanzania Standard Newspapers TSN. Unilever. Asante sana. Asante sana NSSF, Global Publishers, kisha Vodacom Tanzania Limited. Global Publishers. Global Publishers kisha Vodacom Tanzania Limited.
Hello. Habari warembo.
Tuita salama mama.
Hongereni, naona mmependeza.
Asante.
Naomba niwatambue kwa majina yenu mkiwa mmeshika kombe hivyo.
Naitwa Anna Frank, ni balozi wa STAMICO. Ndio.
Na wewe?
Naitwa Subilaga Mbangile, ni balozi wa STAMICO pia.
Basi naomba niwapongeze, lakini pia nisikie kutoka kwenu, mmejisikiaje kupokea kombe?
Binafsi nimejisikia vizuri sana, lakini pia hii ni imetupa chachu ya next time, next year kufanya vizuri zaidi ili tuweze pia kuendelea kuipeperusha vizuri bendera ya STAMICO. Kwa hiyo ni wajibu wetu kufanya kazi kwa bidii mwaka ujao kuja na ubunifu mwingine ili tuweze kupeperusha zaidi, tupate tuzo.
Shughuli gani ambayo sana mlikuwa mnaifanya hapa?
Hapa tulikuja na bidhaa zetu mpya kama mkaa mbadala. Mkaa mbadala huo ni mkaa ambao umetengenezwa kwa makaa ya mawe ili kuzuia ukataji wa miti ovyo. Ndio, kwa hiyo upo utakuja sokoni na Watanzania watauona. Tumejitahidi sana kutoa elimu kwa Watanzania wote waliokuja banda letu, wamepata elimu yake. Kwa hiyo utakuja wataambiwa unapatikana wapi na bei zake.
Jina langu naitwa Deusdedit Magara, ni kaimu mkurugenzi mtendaji wa STAMICO, shirika la madini la taifa. Ndio.
Kwanza nikupongeze sana kwa kupokea kombe.
Asante sana, tunashukuru kwa kweli.
Ni jitihada gani ambazo mlizifanya ili kuhakikisha mmelipata ili kombe?
Jitihada ni kubwa, ni kwa sababu tu ya siri moja kwamba tumetekeleza azma ya viwanda ambayo ndio ilikuwa moto wa maonyesho ya mwaka huu 2021. Tuna viwanda viwili vya kisasa. Cha kwanza ni kiwanda cha kusafisha dhahabu Mwanza kwa viwango vya kimataifa ambacho kina uwezo wa kusafisha kilo 480 kwa siku na kwa viwango vya kimataifa, yani asilimia 99.99. Lakini kiwanda cha pili ni hiki ambacho kinakuja ndani ya miezi miwili cha kuzalisha makaa mbadala, yani kwa kutumia makaa ya mawe, mabaki ya makaa ya mawe ambayo iko efficient na effective, kwa maana ya kwamba inapika kwa ubora sana na kwa kutumia teknolojia ya kisasa na ni bei nafuu ukilinganisha na haya makao ya kawaida. Lakini inaenda sasa kutusaidia kuondoa tatizo la ukataji miti katika taifa letu na uharibifu wa mazingira. Yeah.
Pengine mwitikio ulikuwaje wakati mmekuwa hapa katika maonyesho kwa kipindi chote?
Watu ni wengi na watu wana kiu Ya hasa kuona kiwanda cha teknolojia cha kisasa na cha kwanza Tanzania, kwa sababu madini yetu yalikuwa yanasafirishwa bila kusafishwa, sasa yanakuwa refined na tunasema yakisha kuwa refined katika hizo asilimia inakuwa sio madini tena, inakuwa currency. Kwa hiyo hata Benki Kuu ya kwetu ya Tanzania ina uwezo sasa wa kununua dhahabu na kuhifadhi kama reserve. Hapo awali haikuwepo. Kwa hiyo watu wanaona ni mabadiliko makubwa katika taifa letu na ni mapinduzi makubwa katika sekta ya madini. Lakini pia haya makaa ya mawe pia yatawasaidia na ni kwa level zote, na ni kitu ambacho ni kisafi ambacho unaweza ukanunua hata supermarket ukaenda kutumia nyumbani ukilinganisha na huu mkaa wa kawaida. Lakini pia tunaenda kutoa ajira kwa wale wanaouza makaa, kwa sababu hatutaki kuwaondoa sokoni. Tunamwambia anatoa yale makaa ya kawaida ya miti, anachukua ya makaa ya mawe na anaendelea na biashara zake, na kwa bei ambayo labda ni nusu ya hii makaa ya kawaida ambayo tumeyazoea. Yeah.
Wananchi wategemee kupata baada ya muda gani huduma hii ya makaa mawe?
Kwa sababu mtambo tayari tumeisha agiza na tunategemea ndani ya miezi miwili. Kwa hiyo kufikia tuseme katikati ya mwezi Septemba au Oktoba mwanzoni tutakuwa na mtambo tayari na tayari tutakuwa tunazalisha makaa ya mawe ya kupikia nyumbani.
Na njia za kuweza kuhakikisha kila Mtanzania anaipata hiyo huduma, mmejipanga vipi?
Tumejipanga kwamba tutakuwa na kanda kwa kuanzia katika mikoa mikubwa kama Mwanza, Dar es Salaam na Mbeya. Kwa hiyo na vile vile tutakuwa na maroli ambayo yatakuwa yanasafirisha kupeleka katika mikoa yote. Lakini kwa mwanzo kama unavyojua ni product ambayo inatumika sana. Kwa mwanzo tutaanzia Dar es Salaam na tutaendelea kusambaa katika mikoa mingine. Yeah.
Asante sana.
Asante, nashukuru.
Habari.
Salama.
Tukutambue kwa majina yako.
Mimi naitwa Oliver Njunwa, ni afisa mkuu wa mawasiliano Mamlaka ya Mapato Tanzania.
Hongera sana, naona uko umeshika kombe.
Asante, nashukuru.
Umejisikiaje kupokea kombe?
Kwa kweli nimejisikia vizuri, inaonyesha kwamba kazi tuliyoifanya hapa inathaminika sana.
Unafikiri ni kwa nini umepata? Ni jitihada gani ambazo mmezifanya nyie kama nyie mkapata afu wengine wakakosa?
Kupata make washindi ni watatu tu, kwa hiyo hakuna ambapo tungepata wote, lakini sisi sana sana hapa sisi tulikuja na kauli mbiu ya kuhudumia, kuelimisha pamoja na kupata maoni. Kwa hiyo sisi hapa katika maonyesho haya ya 45 ya kimataifa ya biashara, Mamlaka ya Mapato Tanzania, kazi kubwa tuliyokuwa tunafanya ni kuwaelimisha wananchi juu ya wajibu wao wa kulipa kodi. Vile vile tulikuwa tunatoa huduma mbalimbali katika banda letu ili kuwarahisishia wananchi kulipa kodi kwa ajili ya kuendeleza uchumi wa viwanda.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Hongera sana.
Asante.
Tukutambue kwa majina yako.
Kwa majina naitwa Mary Kigosi, ni afisa uhusiano mwandamizi Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia COSTECH.
Umejisikiaje kupokea tuzo na cheti unacho?
Kwa kweli kwa binafsi ninajisikia vizuri sana kwa sababu sio tu tuzo hii tulioipata leo, lakini pia katika washindi wa overall tulikuwa washindi wa pili na leo tumekuwa washindi wa kwanza katika kategori ya masuala ya ubunifu pamoja na TEHAMA. Asante sana.
Pengine kutoka nafasi ya pili mpaka kuwa nafasi ya kwanza sasa, ni vitu gani ambavyo mmevifanya vya ziada vikawapa ushindi?
Yeah, kwa kweli kwa upande wetu sisi tulikuwa tumejipanga mwaka huu na tulitamani katika ule ushindi wa jumla tungekuwa wa kwanza, lakini tunaamini tunaahidi kwa mwakani tutakuwa washindi wa jumla. Lakini pia katika hii kategori ya masuala ya ubunifu pamoja na TEHAMA, kwa upande wetu sisi tulikuwa tuna watafiti pamoja na wabunifu ambao walikuwa na bidhaa ambazo hata wao wenyewe watazamaji walikuwa wakitembelea kwenye banda letu walikuwa wakijionea bidhaa tulizokuwa tumezileta. Asante.
Ni bidhaa gani haswa hizo za kibunifu ambavyo mlikuwa mnazionyesha?
Kwa upande wetu tulikuwa kuna, kwa upande wa watafiti kulikuwa kuna yule mbunifu ambaye, amini mtafiti ambaye alikuwa amebuni ile dawa ya Coviba ambayo inatibu TB pamoja na COVID, lakini pia kulikuwa kuna mifumo mbalimbali ambayo ilikuwa inafanywa na wabunifu wetu ambao tumewalea toka wakiwa wana wazo mpaka kufika kwenye bidhaa. Kwa hiyo yani vitu vilivyokuwa vilikuwa ni vingi kwa sababu tulikuwa tunawashiriki 10 watafiti, 20 wabunifu ambao wote walikuwa wamekuja na bidhaa ambazo zilikuwa kabisa zinatija kwa jamii.
Mwitikio wa hii dawa ambayo ni ya COVID Ipoje?
Kwa kweli kwa mwitikio huo yule mtafiti Dr. Neva alikuwa anawaelimisha watu kuhusiana na ile dawa, lakini pia alikuwa anazo anaziuza pale. Kwa hiyo walikuwa Watanzania wengi walikuwa wakiingia pale na walikuwa wakipata maelezo then wanachukua ile dawa, na hiyo dawa imekuwa ikiwasaidia watu wengi.
Asante sana.
Asante.